Mwazimishe Bwana kwa maneno yako, mwambie wewe ni Bwana, unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili tukuzo, unastahili maneno ya kinywa changu, unastahili sifa za moyo, unastahili kutukuzwa, unastahili mfalme wa wafalme. Wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako ni uzima, wewe peke yako ni wokovu. Baba, unastahili sifa za moyo, wewe peke yako unastahili kutukuzwa, wewe peke yako unastahili Bwana, hakuna mwingine anayestahili. Umetupa hizi siku e Bwana, tukaweza kupaza sauti zetu kwako Bwana, hujatuacha wala kutupungukia. Umekuwa mwaminifu kiwango cha kuaminika. Peke yako unaishi, unatawala. Wewe ni nguvu yetu na wokovu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Karibu tena Roho Mtakatifu uwe nasi, karibu utawale mioyo yetu, karibu utawale eneo hili, karibu utawale anga la mahali hapa. Karibu Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, kajidhihirisha na kujifunua katika jina la Yesu Kristo. Tunakusihi kwa uwezo wako ukatamalaki, kwa nguvu zako ukajifunue, nasi tukakuone, maana umesema kila mmoja hataliogopa jina lako, kwa kuwa utapita kama mkondo wa mto ufurikao, uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba tukae. Namshukuru Mungu sana aliyetupa tena nafasi ili tuwepo tena jioni ya leo nzuri ambaye yeye ameifanya. Amen. Ninawashukuru wale watumishi ambao wamewahi kwa muda ambao tumeupata walisana dakika kadhaa kufanya hicho ambacho tumeweza kufanya. Jina la Bwana litukuzwe. Amina. Mbarikiwa ambao mmekuwa watii kuitii sauti ya kuhani. Mungu awabariki sana. Leo nafikiri ndio siku yetu ya mwisho ya semina hii ambao ni mwanzo wa semina nyingine zinazokuja mbele. Amen. Ndio mwanzo wa semina nyingine zinazokuja. Sababu mwisho wa semina ni mwanzo wa semina nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana tumeweza kuomba kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu ametuwezesha kuomba, na nitarudia tu kitabu kimoja kati ya vitabu tulivyovisoma jana, kwenye kitabu cha Mwanzo 41. Kuna ambao leo ndio mara ya kwanza wamefika? Wapo? Okay, kwa hiyo wote tulikuwepo toka Jumapili, na vipindi vyetu takriban viwili tayari vipo YouTube, utakutana navyo. Ukifika pale wewe bonyeza na alama ya kengele ili na mtu mwingine afaidike. Amen. Wewe andika jina la Lydia Kagisa utaona. Nilisema kina Lydia wako wengi, lakini ukishaona kilogo ambacho kinazunguka kimeandika Mungu yuko hapa, basi huyo ndio Lydia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 41. Yaani leo natamani Roho Mtakatifu anisaidie nisiongee sana, ila tuombe sana, kwa sababu hatuna siku nyingine. Kwa upande wangu na kwa upande wa utaratibu tulioweka kwa zamu hii. Sasa ninatamani kuomba zaidi. Mstari wa 40, 41, 40. Tulikuwa tukizungumzia kwa habari ya maneno. Hapa tukaangalia neno linalosema, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa, na katika kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema tuko hivi tulivyo kwa sababu ya neno la nani? Familia ya kwenu mko hivyo kwa sababu ya neno la nani? Madhabahu iko hivi ilivyo kwa sababu ya maneno ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kitu chochote kinachoonekana Vitu tunavyoona, maisha tunayoyaishi, kuna tamko lililotamkwa likazaa hivi tunavyoviona. Kuna tamko lililotamka vikaotesha miti na kila kitu tunachokiona. Mazingira yote tunayoyaona, hakuna kitu cha bahati mbaya. Kuna neno ambalo linakuwa limetamkwa ndilo linaloleta matokeo ya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema sisi huwa ni wavivu kuzungumza kuliko upande wa pili wa adui. Upande wa pili wa adui wako serious sana katika kuzungumza, wako vizuri katika kuzungumza na wazungumzi vitu vyepesi, wao wanazungumza vitu vigumu vigumu. Ndio maana nilitolea mfano tulivyoenda mkoa mmoja kwenye huduma, tukapanda kwenye huo mlima tukakuta vikaburi vimeandikwa kama ni ndoa ya mtu, kama ni miguu ya mtu, kama ni biashara, ni wamezika kabisa. Usije ukafikiri tu walizika tu hivi. Wanapozika wanazungumza maneno yale yale yanayokuwa yakizungumzwa wakati tunazika mtu katika ulimwengu wa kawaida wa mwili. Kama tunavyomzika, wanasema kama tulivyozika hii miguu ndivyo tunazika miguu ya fulani. Na kuja kusikia fulani amepata ajali amevunjika miguu, kumbe alizikwa siku nyingi. Kumbuka maneno yalitamkwa. Yalipotamkwa haijalishi itachukua muda gani, lakini hakuna kinachopandwa ambacho hakina kuota, lazima kinaota. Na neno anasema ni sawasawa na mvua inapotoka mbinguni inanyeshesha ardhi, ardhi inaotesha vitu. Ndivyo na neno ambalo linalotamkwa, linapotamkwa halirudi bure, linatimiza kile ambacho kimekusudiwa. Na kwenye kitabu cha Waebrania tukasoma tukaambiwa neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ni jepesi, ni kali kuliko upanga ukatao kuwili wowote, ni jepesi hata kuyatambua mawazo. Kwa hiyo linajua, neno linapotamka linajua kwamba tumetumwa kwenye kitu gani. Sasa tunamuona Farao akimwambia Yusufu, anasema kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Nikasema ni kwa maneno ya kina nani na sisi tumetawaliwa? Tuko hivi kwa sababu ya maneno ya kina nani? Kuna watu hawajaolewa, kuna watu wanazalia nyumbani, kuna watu hawasomi kutokana tu na mtu mmoja walikorofishana na wazazi, akasema tuone kama watoto wako watazaa, tuone kama watoto wako wataolewa, tuone kama kwako kutatokea 1 2 3. Ni tamko limetamkwa. Unaweza ukafikiri ni mtu tu ametamka, ni kitu cha kawaida. Neno ni mbegu, likitamkwa linasimama mahali na linaota. Nilisema ardhi inatunza kumbukumbu ikipokea neno. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Yeremia inasema andika habari za mtu huyu. Kama habari zimeandikwa, sije ukafikiri zitasahaulika, mpaka apatikane mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Atakaposimama anasimama kufuta, kuchora mpaka, kwamba kama kwetu tumezalia nyumbani hatujasoma, tunasimama mahali palipobomoka, tunachora mstari. Wanaotokea kuanzia sasa hawatapita katika hii hali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye kitabu cha Kutoka 12, kitabu cha Kutoka 12, tuone kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 35. Anasema wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakapata kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wakafanyaje? Wakawateka Wamisri nyara. Anasema wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa. Ili lilikuwa ni neno la Musa alilolipokea kutoka kwa Bwana. Sasa je, likiwa ni neno la mganga alilolipokea kutoka kuzimu, au ni neno la adui aliloelekezwa na mganga, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Likiwa ili ni neno la Musa na wana wa Israeli wakafanya sawasawa na neno la Musa, je, ikiwa ni neno la mganga, ikiwa ni neno la mchawi, tunajikuta tumetekwa nyara na wakatenda sawasawa na neno la Musa. Na ndio maana niliuliza, ni jana niliuliza nikasema tuwe walokole kabisa tuliookoka, nani ambaye hajaenda kwa mganga wa kienyeji? Niliwaona wenzangu tulinyosha mikono. Na tulipokwenda kule mganga akujikurupukia, aliuliza unataka tufanyeje? Ukaanza kunena, nataka hivi, nataka achike, nataka afukuzwe kazi. Kwa hiyo vile ambavyo anakupa mganga kwamba nenda kafanye 1 2 3, vinafuatisha maneno ya kwako. Ni sawasawa kupita hapo nje au ukapita Panda ukakuta mayai yamepasuliwa au nazi au vitu gani tunakutanaga navyo sana tu. Ukapiga teke sasa, kwani hivi vinanihusu nini? Ni kweli hivyo ulivyoviona havina shida, lakini maneno yaliyotamkwa unayajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ardhi imetunza kumbukumbu. Na aliyeenda kupasua pale akupasua akiwa amelenga mtu, ila wametamka atakayepita hapa akiwa wa kwanza, roho hizi zimvae. Wewe unasema kwani hivi nini nazi? Wengine wanasemaga mtu anachukua anaenda anapikia, wewe kula tu. Lakini subiri maneno yaliyotamkwa hapo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Fungua na mimi kitabu cha Yeremia. Tunapita kwenye mistari kadhaa tu hapa ili tupeleke kuomba. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 44:28. Anasema hivi, nao Yeremia 44:28 anasema, nao watakaokimbia upanga wataokoka katika nchi ya Misri na kuingia nchi ya Yuda, watu wachache sana, na wote wa Yuda waliosalia watakwenda nchi ya Misri ili kukaa huko. Watajua ni neno la nani. Si watu wote tuna Biblia? Huo mstari si tumeuona? Anasema hivi, waliokwenda nchi ya Misri ili kukaa huko watajua ni neno la nani litakalosimama, ni neno langu au neno lao. Na hili ndilo litakalokuwa ishara kwenu, asema Bwana, ya kwamba mimi nitawaadhibu ninyi mahali hapa, mpate kujua ya kuwa maneno yangu yatasimama juu yenu. Watawaletea mabaya bila shaka. Neno la kwangu hili lililokuja limeagiza nini? Watu wapatwe na mabaya. Na ndio maana nasema tutajua sasa ni neno la nani, ni neno la kwako au la kwangu litakalosimama. Ndio maana nilisema ninaweza nikahama hapa Buza nikaenda kukaa sehemu fulani, nitajikuta ninatenda sawasawa na eneo la pale linavyotaka. Sio kwamba mimi ninataka kutaka, neno la nani linatamkwa, ili awe mgeni awe mzaliwa awe mwenyeji. Ukifika hapo kuna maneno yaliyotamkwa, unajikuta tu moja kwa moja na wewe umefanyaje? Unaendeshwa na hiyo hali inayotenda kazi mahali hapo. Ndio maana nasema tutajua sasa ni neno la nani litakalosimama, ni neno la mchungaji au ni neno la mchawi, ni neno la waombaji au ni neno la washirikina, ni neno la kwetu au ni neno la upande wa pili. Tutajua sasa ni neno la nani, na hilo neno linasema ishara kitakachokuja kuwaonyesha kwamba ni neno la nani linasimama mtakapoanza kutendwa mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kitakachokupa kujua, nilizungumza toka Jumapili, kitakachokupa kujua ni roho ipi inatenda kazi katika eneo lolote unaloishi ni matokeo, ni hali halisi inayotendeka, ni vitu gani vinavyotokea katika hayo mazingira, kwenye huo mtaa unaoishi, ni roho gani inatenda kazi, ni vitu vipi vipo hapo. Ndio maana nikatolea mfano, unakuta wanawake miaka 40, 45, miaka 30 na ni wajane wengi tu, ni wanahesabika kwenye mtaa. Utagundua kuna roho ya mauti inatenda kazi. Ndio maana hapa anasema mtajua ni neno la nani, na ishara itakuwa ni hii, mtakapoanza kutendwa mabaya ndipo mtakapojua kwamba neno la kwangu ndio itakalosimama. Haleluya. Kitakachokupa kujua kwamba sasa neno la kwetu ndio linalotawala. Nilisema tunaweza kuiambia makapu, tunatoka kwenye milioni 4 tunataka 10, tutakapoanza kuziona 8, tutakapoanza kuziona 9, tutakapoanza kuziona 10, tutajua neno la kwetu limeanza kutenda kazi. Tutakapoanza kuona afya kwenye familia za kwetu, ni magonjwa tu kila siku, mara huyu ameumwa kansa, mara huyu anaumwa vidonda vya tumbo, mara huyu pressure. Magonjwa magumu magumu ndio tunayasikia tu kwenye masikio yetu kwenye familia. Utakapokuja kujua kwamba sasa ni neno la nani linatenda kazi, ni pale utakapoanza kusikia mwaka umepita, haujasikia kuna mtu ameenda hospitali sio anaumwa kansa, hujasikia kuna mtu ameacha shule, hujasikia kwamba kuna mtu amebeba mimba, hujasikia kwamba kuna mtu ameachika, ndipo utakapojua sasa ni neno la nani linatenda kazi. Haleluya. Haleluya. Tutajua ni neno la Hii madhabahu, tutakapoanza kuona neema ya wokovu imeachiliwa, tutakapoanza kuona watu hawalazimishwi kumwabudu Bwana, tutakapoanza kuona watu wanauliza jamani, mkesha ni lini? Watu wanatamani kukesha hata kama haiko kwenye ratiba ya kanisa. Watu wanamfuata mchungaji, mchungaji, unaonaje Ijumaa hii tuwe na mkesha? Tutajua ni neno la Bwana ndio limeanza kutenda kazi. Ile roho iliyokuwa ikitawala ikitupelekesha imeondolewa. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Hayo makofi kama ni ya Bwana Yesu ungepiga mengi, lakini kama ni ya kwangu yaishia hapo hapo. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Ni neno la nani linatawala maisha yetu? Na ishara ndiyo hii, watakapoanza kuwatenda mabaya, ni vitu vibaya vibaya tu ndio tunavyoviona. Wachungaji wa mpaka wanahamasisha walete na watu kutoka si wapi. Jamani, ukifika hapa tunaomba uhamasishe ishu ya utoaji. Wa mtu wao Mungu wao hawalazimishi Bwana. Mtu unayempenda huwezi ukalazimishwa, njoo mpelekee zawadi, njoo mpelekee kitu gani. Kila mahali unapokuwa unapita unaanza kuwaza, si nikimpelekea hiki atakipenda. Yaani unaanza kujiuliza wewe mwenyewe kwa sababu unampenda. Anasema ninawapenda wanipendao. Je, wewe unampenda Bwana? Mpaka mchungaji akatafute watu si wapi, njoo muhamasishe utoaji wa sadaka. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuone neno la Bwana likitawala. Tunataka tumuone Mungu akiwa anatawala mahali hapa. Tunataka kuona neno la Bwana ndio likaishi kwenye maisha ya kwetu, kwenye mitaa tunayoishi sisi, sio neno la shetani wala la adui. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 118. Zaburi 118. Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 23. Mstari wa 23. Anasema neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Neno hili limetoka kwa nani? Nalo ni ajabu. Sasa kama lijatoka kwa Bwana, nakuwa limetoka kwa nani? Kwa adui. Nalo litakuwa ajabu machoni kwetu kwa sababu limebeba mabaya. Unaenda hospitali wanakuambia ugonjwa ambao ni wa ajabu. Kama ambavyo wakati nimetoka hospitali ndio tumeruhusiwa kutoka KCMC. Niko nyumbani. Unategemea kila kitu usaidiwe mahali hapo ulipo. Kama hakuna mwenye nguvu, maana nilikuwa siwezi kubebwa na mtu mmoja. Labda awepo mume wangu ndiye ataninyanyua tu hivyo kama mwanaume kutumia nguvu, kwa sababu mguu hauruhusiwi kukanyaga chini, mkono ndo huko hivyo, shingo imefungwa. Kwa hiyo mtu akamate kwa nguvu abebe kama mzigo. Akaja mtoto wangu ambaye yuko form 4, karudi shule, kafika pale nyumbani. Siku ya pili yake niko chumbani, sijatolewa chumbani, yeye yuko busy tu jikoni. Nilisikia mshindo mkubwa, nikajiuliza hiki kitu ni nini? Nasikia alipiga kelele mara moja akanyamaza. Fikiri kama mama unasikia sauti ya mtoto ameanguka analia vile na amenyamaza, una uwezo wa kutoka chumbani kwenda hapo kumfikia. Ehe. Unatamani upige yowe uite walioko nje, hawakusikii. Una uwezo wa kushauti. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Uzuri akawa anafika dada yake, wakaja wakamwangalia, hajiwezi chochote, ni kila wakinyanyua. Nikaambia jamani, nivuteni basi hata nifike pale nimuona alivyo, wananigomea ili nisione hali anayofanana nayo. Kabidi wamkimbize wampeleke hospitali. Kufika hospitali, yaani karatasi mwanzo mpaka mwisho matatizo. Nikamuuliza dada yangu, nikamuuliza wanasemaje, akaniorozeshea akanitajia. Nikasema wa kwangu mimi au mwingine? Wakasema ni mtoto wako ndio wamesema na 1 2 3. Nikaambia hivi, waambie hivi, tunashukuru kwa taarifa, mrudisheni mwanangu nyumbani. Mimi wa kwangu hana hizo habari. Unasemea hapo kwa sababu ndio nimewambia tumgomee shetani wakati mwingine. Hata ukisema nyanyua mguu fike hapo huwezi. Lakini nikasema wa kwangu wana hizo. Yaani wewe uko katika wakati mgumu na Yaani alivyorudi nyumbani niambia kaa hapa. Tukaomba tukamaliza, nikamwambia jamani, naomba mshirikishe mwanangu. Akamshirikisha. Sijui vilienda kulia wala kushoto, sijui mimi nilikoenda. Neno hili linatoka kwa shetani, nalo ni ajabu, kwa sababu kuna wakati mwingine vingine ukivisikia unasema hapana, shetani yeye hizi shairi sitaki. Haleluya. Neno hili linatoka kwa nani? Tuko hospitali pale KCMC, yule mwenzangu mwingine, dada mwingine ambaye tulikuwa wote, naletewa, nasikia tu, maana huko hapo unasikia tu anakuja mwenzako kesho anapelekwa kwenye operation, sijui kuna damu zimevilia tumboni. Asema ndio hivyo. Lakini nikawa nikasema neno hili linatoka kwa shetani nalo ni ajabu machoni kwa kwetu. Kwa sababu mbona wakati tunapewa huduma ya kwanza na wale malaika, nilikuwa nikiona naona anaminywa tumbo, kila akiminywa tumbo akipumua damu zinafumuka mdomoni, zinamwagika zinamwagika. Hiyo damu imesalia wapi? Nikamwambia Mungu, nilikuwa nashuhudia. Ina maana wale uliowapa kazi ya kutufanyia huduma ya kwanza, kuna damu ipi walisahau ikabaki mpaka huyu mtu awekewe kisu? Kama shetani alifikiri tumeshindwa kufa huko kwenye ajali, anataka amue kutokea theater. Hapana, hapana, huyu mtu hafi. Mimi ninachojua hakuna damu, kwa sababu malaika wasingeondoka kama damu isingekuwa imeisha tumboni. Nikashangaa kesho wanasema tunaona damu inayeyuka, hakuna sababu ya operation. Nikasema haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine usipojua neno hili linatoka kwa nani, unaweza ukafa. Lazima wakati mwingine hata kama neno limekuja umelisikia unasema hapana, neno hili si la Bwana, neno hili halijatoka kwa Bwana, mwanangu hayuko hivi, mwanao ni mjinga haelewi darasani. Hapana, mimi ninachojua neno la Bwana linasema watoto wetu ni vichwa na wala sio mkia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tujifunze kugeuzia angani taarifa za kwao, tunazipinga. Limetoka kwa nani? Kwa adui. Kama limetoka kwa adui, hapana, hili sio la Bwana. Kwani si ndivyo alivyosema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 7, neno hili halitakuwa machoni petu. Kama ni la Bwana litasimama, lakini kama sio la Bwana halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ni neno la nani linatawala? Ukisoma kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza, wanasema wale watu wanauliza wale manahodha, inabidi tupige kula, mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani? Mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani? Kwa hiyo kuna kuwepo mtu anayesababisha hayo mabaya, kuna kuwepo na mtu ambaye ni chanzo cha hayo mabaya. Alipotamka mabaya yakatupata. Ndio maana amesema tutajuaje kwamba neno la nani linasimama? Pale mabaya yatakapoanza kutupata. Na sisi tukisha yaona mabaya tunajua haya maneno sio ya Bwana, haya ni ya shetani. Kama ni ya shetani, nilisema tusiwe tunaomba maombi ya jumla kama ya pilau, wali mmoja tu na vitu zaidi ya 10. Ninasimama kwenye chanzo, ninasimama kwenye hiyo shida. Kama ni magonjwa, nasimama kwenye lango la afya. Baba, nasimama kwenye afya, ninaomba toba mahali palipobomoka. Ninajua taarifa tunazozipata sio za kwako. Umesema afya ni chakula cha watoto. Kama afya ni chakula, mbona tunaumwa? Nasimama langoni kwa damu yako. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Kitabu cha Waebrania, tunakwenda kuomba. Kitabu cha Waebrania sura ya 9. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 20. Okay, tuanzie mstari wa 19. Waebrania 9 tuanzie mstari wa 19, anasema maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama alivyoamuru sheria, akatoa damu ya ndama na damu ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akanyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Akanyunyizia kitabu na nini? Akanyunyizia kitabu na nini? Kuona wewe ukiwemo.
Haleluya. Mstari wa 20. Akisema, akifanyaje? Nilisema kila kitu lazima liwepo neno au tamko. Akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu, sio iliyoamriwa na shetani, iliyoamriwa na nani? Na Mungu. Mstari wa 21. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati kitabu na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa nini? Na pasipo kumwaga damu hakuna. Aha, nataka turudi kwenye mstari wa 21. Naomba tusome wote. Turudie. Aha. Na ile hema nayo, kwa sababu mstari wa 20 anasema, akasema hii ni damu ya agano mlioamriwa na nani? Na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo. Sasa vyombo vya ibada, vyombo vyote vya hiki ni chombo cha nini? Pale ni wapi? Wewe ni nani? Hiyo stool bench ni nini? Hivi nini? Chombo cha nini hiki? Maspika sio na manini ni vyombo vya nini? Watumishi ni vyombo vya nini? Mchungaji ni chombo cha nini? Mwinjilisti ni chombo cha nini? Palishiweka wetu ni chombo. Karibia vitu vyote vilinyunyiziwa nini? Sasa ukifeli ni wewe. Haleluya. Karibia vitu vyote vilinyunyiziwa. Kwa hiyo na sisi tukisimama kwenye malango tunaachilia damu ya Yesu. Tunasimama mahali palipobomoka. Tukisimama mahali palipobomoka, tukishaomba toba, tunaanza kuimwaga damu. Tukimwaga damu tunaondoa tusichokitaka. Ile damu inanena mema kwa sababu yenyewe haina kisasi, imebeba rehema. Kile tunachokitaka ndicho kinachotokea, kwa sababu sisi vyote ni vyombo vya ibada. Tutakapomnyunyizia mchungaji damu ni chombo cha ibada. Tutakapoiachilia damu kwenye maiki ni chombo cha ibada. Tutakaponyunyizia vikapu ni chombo cha ibada. Hakuna chuma ulete hapa, hakuna watakaotoa sadaka zikabeba fedha zetu, zikabeba uchumi, zikabeba akili zetu. Hakuna atakayekaa kwenye hiyo benchi akasinzia, kwa sababu vyote ni vyombo vya ibada. Kila kitu ni kitumishi mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa hapo ni wewe tu kujipimia kwamba ninaenda kwa staili ipi na umbaje. Ndio hapo utakapopunguza uvivu. Mbingu sikia nami nitanena, na ardhi sikia maneno ya kinywa changu. Unanena nini? Ni kwa neno la nani tumetawaliwa? Sasa watajua kwamba kwa neno la nani nani anatawala. Sisi tuliowekwa kuwa wafalme na makuhani. Anasema alipochinjwa kwa damu yake akakununua mimi na wewe, akatuweka kwenye uso wa nchi ili tuwe nini? Tuwe makuhani na wafalme, tumiliki na kutawala. Hatutawali tu kwamba tujue kwamba sisi ni mabosi, tupo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wakitutazama sisi wamuone Yesu, tutakapopita mahali wamuone Yesu, tutakapoenda mahali tuzalishe cha Bwana. Mchungaji aliyekuja amekuja na agenda ya kimbingu. Akifika hapa kila kitu ni chombo cha Bwana, lazima kinyunyiziwe damu. Mchungaji tunamnyunyiza damu, madhabahu tunainyunyiza damu, viti tunavinyunyiza damu. Neno la nani sasa litakalotawala? Ungempigia tu Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Watajua ni neno la nani. Kama walizoea kututawala na sisi tunakuja. Kama walizoea kutunyanyasa na sisi tumepata akili. Nasema nimekuja kukutia akili. Haleluya. Sio maneno yangu mimi, sijaja kukutia akili, ila malaika alimwambia nini? Najua akili unazo na maarifa unayo. Malaika alimwambia nini Danieli? Nimekuja kufanyaje? Nimekuja kukutia akili upate ufahamu. Toka siku ya kwanza ulipoomba maombi yako yalijibiwa. Lakini wakati ninakuja sasa, na hapa nimekuja kwa sababu ya maombi.
Haleluya, haleluya. Na vita itakoma, lakini kwa sababu tunaye, anasema watashindana, lakini hawatashinda, kwa sababu kitendo cha yule malaika kurudi mbinguni kusema mliko nituma sijafika, kwa sababu nimekuta zuio. Akaja amiri jeshi wa vita anayejua kupigana, mwenye panga za moto, akatengeneza mazingira, huyu akapata upenyo wa kupita kuleta taarifa. Mkuu wa Uyunani akaungana na mkuu wa Uajemi. Hata wakiungana mapepo kutoka Kenya, waungane kutoka Rwanda, waungane kutoka Burundi, tunajua tunaye amiri jeshi wa vita. Anasema upande wetu kuna makumi elfu ya malaika wanaopigana. Watakuja kwa sababu ya maombi yako, watashuka kwa sababu ya oda yako, watashuka kwa sababu ya agizo ya kwamba nani anayetawala Buza. Hawatakuja kwa sababu unatia huruma, hawatakuja kwa sababu unalialia, hawatakuja kwa sababu unanung'unika. Watakuja kwa sababu ya maombi yako, watakuja kwa sababu ya oda utakayoitoa. Unasimama kama mfalme ya kwamba tutaona ni nani anayetawala, tutajua sasa ni nani anayetawala, tutajua ni nani sasa anayetawala kwenye ukoo wa kwetu. Hili ni neno la Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Wametuzoea kukuta tukiombaomba, wamezoea kukuta tukilialia, wamezoea kuona tunazalia nyumbani, wamezoea kuona watoto wakifukuzwa ada, lakini Bwana anasema mahali hapa ndipo alipopachagua kuliketisha jina lake. Mahali hapa hii ndio amri na hukumu utakayotunza kuifanya. Utakapobomoa madhabahu zao, utakapoangusha, utakapokata maashera, anasema jicho lake litakuwepo mahali hapa. Atabariki kazi zako, atakuinua na kukuzidisha. Utakapotoa sadaka zako, ndipo Bwana atakuinua na kukuongeza. Ada za watoto zinapatikana, watakuona sio mtu yule waliyemzoea, hata kama walivyosema hivi, yule ndiye aliyekuwa akiketi langoni akiomba au ni mwingine? Anasema ni yeye yule yule tuliyekuwa tumezoea kumpa sadaka, tuliyekuwa tumezoea kumuona akitia huruma, tuliyekuwa tumezoea kuona akivaa nguo zilizopauka. Wakati neno la Bwana likija, ni ajabu machoni petu, ni ajabu machoni petu, ni ajabu machoni pa Bwana. Hatuwezi kubaki kama tulivyo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni ajabu. Karabashendere riamandoro wasaka kira mandoria. Kitabu cha Ezekiel 21. Kitabu cha Ezekiel 21. Mandoro wasike kira bashita. Ezekiel 21. Wewe andika Ezekiel 21 kuanzia mstari wa 21 mpaka 27, lakini mimi nitasoma kwa kurukaruka kwa sababu kuna pointi nataka udake, ukisha daka zitatusaidia kuomba. 21 anasema hivi, kwa sababu tunataka kujua mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani na ni neno la nani linalotumiliki, na sisi tunataka kuleta neno jingine jipya. Amen. Anasema hivi, maana mfalme wa Babeli, ondoa Babeli, andika kwenu, andika popote, sema, tamka chochote utakachokiona wewe kinafaa kuwekwa hapo. Nasema maana mfalme wa Babeli amesimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huku na huku, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Na katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura ya madhabahu ya Buza, alikuwa na kura ya ukoo wa kina fulani, alikuwa na kura ya mtoto wa fulani, alikuwa na kura ya ndoa ya fulani, alikuwa na kura ya biashara ya fulani. Kuweka vyombo vya kubomolea na kufumbua kinywa chake katika machinjo. Akifumbua kinywa chake, ina maana maneno anayotamka ni maneno yaliyobeba mauti. Nitakipindua, nitakipindua, hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa. Nitakipindua, nitapindua magonjwa, nitapindua umaskini, nitapindua huo utasa, nitapindua hizo hasara, nitapindua huo ukiwa katika ibada, mpaka atakapokuja mwenye haki yake ndiye nitakayempa. Anasema vyombo vya ibada vyote vilinyunyizwa damu, vyote viliachiliwa damu. Tukishapindua hivyo viti, mwenye haki yake ni yule ambaye ni chombo cha Bwana, aliyetengwa kwa ajili ya kazi njema ya ufalme, aliyesimama kwa ajili ya Bwana. Huyo ndiye mwenye haki, aliyeamua kumkiri Yesu, aliyeamua kujikana, Haleluya, haleluya. Vyombo vyetu vyote ni vya ibada. Hata ndoa yako ni chombo cha ibada, hata watoto wako ni chombo cha ibada. Wewe ukiamua mwagilia tu damu, nguo zote mwagilia damu. Kama njia kuu imechepuka imeenda njia panda, mwagilia damu. Vyombo vyote ni vyombo vya Bwana. Haleluya. Kama akili za mtoto zimevurugwa, nyunyiza damu. Hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Na sisi tunaenda kusimama kwenye hiyo madhabahu ambayo imesimama na majina yetu, ambayo imebeba kura ya Tanzania, ambayo imebeba kura ya Buza, ambayo imebeba kura ya ndoa zetu. Tunasimama hapo tukitamka damu ya Yesu, tukiomba toba. Tukishaomba toba tunaiachilia. Pasipo damu hakuna ondoleo. Tunayo silaha bora sana. Andika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 na usimame. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ni mistari yako utasoma nyumbani. 12 asema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kufanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako kuimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa madhabahu zote walipokuwa wakitumikia miungu yao na mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima, chini ya kila mti wenye majani mabichi. Yavunjeni madhabahu zao, bomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu zao na miungu yao ifutilieni mbali mahali hapo. Wala msimfanyie hivyo Mungu wenu. Lakini mahali atakapopachagua Bwana, ambapo ni hapa sasa kwenye hii madhabahu, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, aelekezee nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na za wazaliwa wa kwanza na makundi ya ng'ombe na kondoo, na huko mtakula mbele za Bwana na Mungu wenu, nanyi mtafurahi katika yote mtakayoyatia mikono yenu, nanyi na wa nyumbani mwenu aliyowabarikia Bwana Mungu wako. Ukifika nyumbani soma kwa uzuri, utamfurahia Bwana katika eneo hilo. Utapata mzigo wa kuendelea kuombea madhabahu ya Mungu. Ameamua kuliketisha jina lake. Hapa nikija nikatoa sadaka zangu, ninanemeshwa, nabarikiwa, ninapata furaha katika familia yangu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tuna agenda mbili: ni kuomba toba, ni kubomoa madhabahu, ni kuvunja na kuharibu maashera yote na kuachilia damu ya Yesu kwenye kila chombo cha ibada. Mme wako ni chombo cha ibada, mke wako ni chombo cha ibada, watoto wako ni chombo cha ibada, mahali hapa ni chombo cha ibada, vyombo vya sadaka ni vyombo vya ibada. Achilia damu ya Yesu. Hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Tukisha mwaga damu, tunashusha kila kilichoinuka. Magonjwa, umaskini tunavishusha, tunainua uzima na baraka na mafanikio na maongezeko katika maisha yetu. Amina. Tuseme, Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunaomba toba, tunaomba rehema mahali ambapo adui ana uhalali juu ya maisha yetu, ametushikilia na kutufunga. Kuna vitu vimeinuka kwenye majina yetu, mabaya yametupata kwa sababu ya watesi wetu, maadui zetu. E Mungu wa rehema, niko mbele zako jioni ya leo kama kuhani na mfalme. Baba, nakusihi kwa damu yako unirehemu, unisamehe kwa damu ya Yesu kila kilichoinuka kwenye maisha yangu kwa sababu ya huo mlango ambao nilifungua, kwa damu ya Yesu nisamehe Bwana, nitakase Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu wa huruma, naachilia damu ya Yesu kwenye malango yangu, kwenye maisha yangu, kanisa lako, kwa watumishi, kwenye madhabahu, kwenye vyombo vyote vya ibada, tunaachilia damu yako. E Mungu wa rehema, umesema vitu vyote, vyombo vyote viliachiliwa damu, nasi tunamwaga damu kwenye kila chombo, kwenye haya mabenchi, kwenye viti tunavyokalia, kwenye hii ardhi ya mahali hapa, kwenye spika, Vyombo vya sadaka, kwa watumishi, kwenye maiki, kila kitu kinachotumika kwenye hii madhabahu, na achilia damu ya Yesu. Ofisi ya parishweka, kwa mchungaji, kwa mwinjilisti, tunaachilia damu ya mwana kondoo. E Bwana, damu ya agano ikapite kwenye malango yetu, kwa waume, kwa wanawake, kwa watoto wa kike na wa kiume, kazini mwetu, maofisini petu, tunaachilia damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunakusihi uturehemu Bwana, utusamehe. Hiyo damu ikaondoe kila uharibifu ulioachiliwa na adui shetani katika jina la Yesu. Maana umesema pasipo damu hakuna ondoleo, hakuna ondoleo. Nasi tunamwaga damu ya agano ikapite ikaondoe kila kilichotutesa, hayo mabaya tuliyotendwa. Maana alisema dalili ndiyo hii ya kujua ni neno la nani linalosimama baada ya kuona mabaya yaliyotupata kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu. Baba, kwa damu yako hayo mabaya yaliyoachiliwa na adui katika malango yetu, kwenye hii madhabahu, kwa watumishi, kwenye familia zao, e Bwana, hayo mabaya yaliyoelekezwa kwa watoto wetu, kwenye shule, kwenye afya, Baba wa rehema, hayo mabaya yaliyotupata kwenye uchumi, na achilia damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, uturehemu Bwana, utuondolee hayo mabaya kwa damu yako katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote ambayo ilipelekewa majina yetu, maana umesema hii ndiyo amri na hukumu tutakayotunza kuifanya kwenye nchi ambayo Bwana umetupa kukaa juu yake. Tuvunje madhabahu, tubomoe, tuangushe na ashera, tukate na tuteketeze sanamu za kuchonga kwa jina la Yesu. Tunaachilia moto wa damu ya Yesu ukateketeze kila sanamu zao, madhabahu zao tunazivunja, tunaangusha na kuta zao kwa damu ya Yesu. Anza kubomoa madhabahu, anza kubomoa hizo madhabahu, madhabahu za waganga, madhabahu za uchawi zilizokuwa zikitenda kazi, zimeachilia maneno ambayo yametutawala, yaliyobeba kushindwa, yaliyobeba uharibifu, yaliyobeba umaskini, yaliyobeba ukame, yaliyobeba mateso, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, tunabomoa hizo madhabahu, tunaharibu kabisa na mahali pao tunaachilia damu ya mwana kondoo, kila vilivyokamatwa vilivyo vya kwetu kwenye hizo madhabahu. Baba wa rehema, damu yako ya agano ipite sasa kwenye madhabahu Tekerebo shenderebo orea makaya baba rapaseketa roboseke rikarapasaka. Hakitakuwa tena hivyo, hayatakuwa kama yalivyo, hayatakuwa mateso tena, hayatakuwa tena. Ribobosa kandarabakoya rapasaka kandarabasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio Bwana Yesu, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio. Rapasaka, halitakuwa tena kama lilivyo, haitakuwa tena madhabahu kama ilivyo. Rapaseke rapapapa, tunashusha vilivyoinuka, tunainua ibada, tunainua moyo wa kumpenda Bwana, tunashusha viburi vya uzima, tunashusha ujuaji, tunainua unyenyekevu, tunainua unyenyekevu kwenye ibada hii, tunainua unyenyekevu kwa watumishi wa Bwana, tunainua unyenyekevu kwenye baraza la wazee, tunainua unyenyekevu kwa watumishi wote, tunainua unyenyekevu kwenye vikundi vyote, tunashusha kiburi, tunashusha ujuaji, tunashusha kila mauti, tunashusha kwa damu ya Yesu. Karamase repa kayando horeabashete ramandarabasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, mpigie Yesu makofi mengi, piga tu mengi kwa Bwana. Amen. Hebu tuombe ombi hili moja tu, tuombe ombi hili moja. Wakati ninakuja huku, kuna mtu mmoja amenitumia message ikanipa nguvu sana. Ni ushuhuda ambao Mungu ametenda kutokana na maombi tuliyokuwa tunaomba. Nataka tuende mbele za Mungu tuombe neema ya wokovu kwenye hii madhabahu. Tuombe neema ya wokovu kwa ndugu zetu. Tuwa Mungu, kama wewe ndugu zako wote wameokoka, mtukuze Mungu sana. Lakini kama uone ndugu zako wote wameokoka, omba kwa ajili ya wale wote unaowaona barabarani. Wewe omba tu neema ya wokovu kwenye uso wa nchi ya Tanzania. Omba neema ya wokovu kwa kila mmoja, kwa kanisa lako Buza. Omba neema ya wokovu. Niliwaambia sina namna ninavyoweza kuambia lile giza lilivyo kule kuzimu. Sina jinsi ninavyoweza kukuelezea, lakini sitamani ndugu yangu yeyote aingie. Ilinipa mzigo wa kuorodhesha majina ya ndugu zangu. Inafika mahali nainua daftari juu nasema, Baba, kumbuka Mushetere Baba. Alisema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi. Ikaraba yedora rikala basai. Kuzimu inatisha. Hoelele papa. Omba neema ya wokovu kwa ndugu zako, mtu wa Mungu. Omba neema ya wokovu kwa kanisa la Bwana Tanzania. Riba baba baba. Oh, Bwana akiwa anatafuta Tanzania, akiwa Saidia Baba, Baba tusaidie, tusaidie Baba, hiyo neema yako isitupite, hiyo neema yako isitupite, isipite kwa watoto wa kiume, isipite kwa watoto wa kike, isipite kwa jamaa zetu vijijini. Baba, waokoke waache pombe, waokoke waache ulevi, waokoke waache ushirikina, waokoke waache uganga, waokoke wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue Bwana, wakujue kwenye mitaa tunayoishi, wakujue. Wababa waokoke, wamama waokoke, rapaseketerebo mavyuoni watoto waokoke. Oh, rapakola maseke rapapapapa rikandara. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Baba tunakushukuru. Riba shendere basaka riamandoro bosikiri mandara bakore rapa shetere mandari basia ikandara basika rabakora. Baba asante, mwazimishe Bwana kwa mikono yako, mwazimishe Bwana kwa mikono yako, huku ukimwambia Yesu ninakushukuru, huku ukimwambia Baba nakupenda, Baba nakupenda, Father I love you, nakupenda, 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 uliyenipenda kwanza, nakupenda. Asante, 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 asante. Raposheterebo rapapa oriandarabasa. Oh Yesu, asante. Haleluya. Tunakutukuza Mungu wetu kwa wema na fadhili zako. Baba, tunapungua hata nchi ili wewe utukuzwe. Tunashuka na kunyenyekea ili wewe Mungu inuliwe. Ropokoria mandarabose ketera mandi rikikira manda ripapa ikandira mandoria mandira masaya. Asante kwa madhabahu ya Buza. Asante Baba kwa watumishi uliowaweka. Asante kwa ajili ya nafasi ya kichungaji ambayo Bwana utaenda kuketi wewe. Wesema unaketi pamoja na mtu atakayefungua mlango. Baba, mtumishi wako amefungua mlango, ukaketi naye, ukamiliki naye, ukatawale naye. Roho Mtakatifu ufundishaye, usimpungukie, ukamwonyeshe njia atakayoiendea katika msimu mpya wa katika ardhi hii ya Bwana. Uende naye Jehova, ukamwongoze. Uso wako Bwana uende naye. Baba, usimpite kwa neno na kwa tendo, kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Mwokozi. Bwana Yesu, tunakataa kila ila ya visasi na mashambulizi ya adui. Mikono yote iliyonyoshwa kututenda mabaya tunageuza, maana Babeli wanarudishiwa ubaya wao, nasi tunageuza mabaya yakawarudie wao. Kila walioinua vinywa tunavinyamazisha na kufuta maneno yao, hayatatimia na wala hayatakuwa juu yetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba, amen. Pigie Yesu makofi mengine mengi, pigie tena mengine mengi. Haleluya. Naomba vyombo msitusaidie, naomba vyombo msitusaidie. Nataka kusikia makofi ya watu wenyewe. Hebu mpigie Yesu. Sisi tuna uwezo wa kumshangilia Yesu kuliko hivyo vitu, maana pumzi yetu ni pumzi yake mwenyewe, pumzi yetu ni pumzi yake mwenyewe. Piga tena na nderemo za shangwe, piga tena na vigelegele vya sifa. Mwambie Baba haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wa ibada wa kumpenda Bwana. Mungu awakumbuke sana. Haleluya. Tulikuwa tu kama vile tunagusa. Sasa mtaji huo nenda nao ukazalishe. Amen. Mtaji huo nenda nao ukafanyeje? Ukazalishe. Na maana hapa kama tumeomba nusu saa, ukiwa nyumbani waomba masaa mawili. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Amen. Wale ambao jana walikuwa wanaulizia vitabu, vitabu vipo. Kuna kijana wangu atakuwa hapo nje, atakuwa na vitabu, ni shilingi 5,000. Toa sadaka yako kwa Bwana, tumtumikie Mungu kwa pamoja. Amen.
Nilisema Jumapili usinunue kitabu kama kunisaidia au kujifurahisha kwamba ngoja nione hawa watu walitendewa kitu gani kwenye ajali au nini. Toa sadaka yako kama ibada, sadaka mbele za Bwana ukijua kwamba inaenda kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama haitaenda kijijini, hivi vitu kuvirusha, kurusha tu video moja tu shilingi 10,000, kurusha tu moja. Amen. Kwa hiyo ukinunua vitabu viwili, mimi nimenunua MB za kunisaidia kurusha kipindi, kuna mwingine amesikia, kuna mahali atavuka. Amina. Kuna wahitaji ambao wakati mwingine tunawahudumia. Kuna vitu kama sasa hivi hapa shule zinakaribia kufungwa, tuna vitu tunatakiwa kununua kwenda kuwaona huko Bagamoyo. Kwa hiyo unapotoa, unapofanya vitu kama hivyo, unanisaidia kufanya kazi ya Mungu kwa wepesi. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Tuungane kesho kwenye kipindi cha maombi na maombezi na Ijumaa kwenye redio yetu ya Upendo TV kuanzia saa 3 mpaka saa 4. Alhamisi kesho na siku ya Ijumaa. Pia usiache kuendelea kufuatilia somo ambalo naendelea nalo asubuhi kule Mbagala. Ni somo ambalo nilifundisha takriban sasa ni wiki ya pili, tutaendelea nalo mpaka Ijumaa asubuhi na jioni. Na maana Ijumaa Evening Glory nitakuwa Mbagala, nitatokea hapo kwenda kwenye TV. Mungu awabariki sana, tusiache kuombeana. Amen.